As Kenya battles with the pandemic, many Marsabit County residents are battling with drought and water scarcity. Most Marsabit residents who are pastoralists are now counting losses as their animals succumb to the drought. Most water points in the region have dried up and women and children have to walk almost 10 kilometers in search of water. Our health and science reporter Beldeen Waliaula exposes the dire situation that has engulfed Marsabit County.
Hunger, misery and thirst. That is the state of residents here at Serisipeni village in Marsabit County. The sun is scorching. Everything has dried up, and the thought of where to get food worsens the hunger pangs. A caravan of camels come here to quench their thirst. The herders too quench their thirst and hunger here. The same water that the animals drink, people use for their essential needs, even bathing, as animals take water in turns. Water here has become so scarce such that barrels of water are highly guarded. We meet one of the occupants here, a mother of seven. She tells us that they wake up early in the morning to fetch for water, which doesn't even last them long enough.
Yiolo mutungini are
When we go for water, we have to decide whether to give it to animals or to drink. So we choose to leave the animals with no water.
waare toki kitanang'aitie toki lolo
She says she hasn't taken a shower for more than 2 weeks. That's a luxury they cannot afford to waste water on.
amu ng'oiro naa naiwueni aichelewan toki taata.
We fetch water at 9 a.m. and come back home at 4 p.m. in the evening. The donkeys we use only carry few jerrycans of water.
Mutungini aja kenap.
The area here is so dry that no farming can take place. Also, getting a drop of water here is so rare that the villagers have to walk a long distance to get this precious commodity. The worst hit area with the drought is Bubisa village, Turbi sub-county. They have lost hundreds of goats. Some carcasses are still fresh. Flies and vultures here are having a feast. At almost every point in this village, you meet a carcass, bones of goats and sheep that couldn't withstand the drought. Losing an animal among the pastoralist community is a pain they find hard to bear.
Kwa miezi kadhaa hatujapata mvua, mifugo ya upande yote zote zimehama huku upande wa Badahuri na Turbi. Kwa hiyo saa hii hata hapa Bubisa huwezi ukaona hata mifugo yoyote kwa sababu ya jilali zimehama huku upande wa Badahuri.
In Bubisa, there are around 10,000 households and approximately 50,000 people who have no access to water. Now, they are more worried about their lives as they watch their animals, their livelihood, die every day.
Mbuzi na ngamia na ng'ombe yote yamekufa hivyo, si pahali kwa pande, hata kwa mbuzi pande, hata kwa fora wanakufa tu hivi. Wa kidogo wanabaki wanapotea huko pale ya Forole ya Torbi. Sasa watoto wanakaa kuna chakula, kuna shida ya jirani sana.
We travel to yet another village, Lontolio, and the script is the same. Drought and water shortage. All the seasonal rivers are dry and residents have to walk almost 10 kilometers to this water point.
Msimu ya mvua ndio inakuanga mbaya, kwa sababu maji inakuja ina flood naingia ndani ya hii visima naleta mafi ya watu ya mbuzi, hata mnaona naingiza ndani ya visima mpaka inachafua visima. Na tena wakati ya jilali iko wakati hizi visima hata nakosa maji. Hapo iko shida ya maji sana.
Most of the goats are unable to take water on an empty stomach.
Mimi juzi nilipoteza karibu 16 hivi, ndio mbuzi wenye walikufa. Na pia kuna wale ambao ng'ombe haikosekani wale wenye walikufa, lakini hawako waishi hapa, wameenda fora kutafuta nyasi. Sasa kwa hiyo harakati ya kwenda mbali kutafuta nyasi, hiyo ndio ilifanya sana wenye walikuwa hawawezani kufika malishoni, ndio inafanya pia Kufe pia.
The drought has affected the animal market, and another source of money is also drying up.
Na wanaenda kuuza ili wapate chakula nyumbani. So kama kuna wakipeleka soko wanaweza kaa kama mwezi 2 ama 3 hivi, ndio tena baadaye wanaweza enda kuuza tena ili wakae tena mwezi zingine 2 ama 3 hivi. So kama kuna kutakuwa na ukosefu wa mvua, ng'ombe mbuzi yote ikufe, unaona sasa shida itakuweko basi. Soko ya mbuzi haiko kama vile mbeleni ilikuwa, kwa sababu mbuzi ya 2000 ama 3000 saizi unaweza pata na 1600, 700 hivi, kwa sababu mbeleni mbuzi walikuwa wamenona, lakini saizi wamekonda kabisa.
So this is one of the wells that residents of Lontolio area depend on for water. But these wells are running dry slowly by slowly. And soon, these residents will be thirsting for this rare commodity. Beldeen Waliaula in Lontolio area, Marsabit County.